Dans un petit village kulikuwa mama umoja hivi akaona mgeni anakuya, akamgongea kumulango, akamwambia, "Mama, unaweza nisaidia unipatie maji ya kunywa?" Kwa bahati mzuri ile mama apara hata kumpatia maji ya kunywa, na akampatia maziwa, akamwambia, "No, pumzika, mna ulikuwa na long voyage." Ah, ule mgeni akamwangalia akamwambia, "Mama, tu sais quoi? Mimi ni ange de mort na nilikuya hapa nilikia juu ya kukukamata vie yako, mais gisi ulikuwa mzuri kwangu, ndakupatia chance ya kureporter jour yako ya décès." Mama akasema, "C'est vrai?" Akamwambia ndio. Akampatia kitabu yeko na maévénements na afike aone ile événement yake airemplace. Alors akamata kitabu sana feuilleter ya kwanza, anaangalia, naona voisine yake atakuwa promu akuwe conseiller wa roi. Akachange kwa ile événement, akaitia mbali. Akaenda kupage ya pili, anaangalia, nakutana grand frère yake propre atakuwa na mazaabu moya viko gisi atapata carrière ya mamines na anakuwa boss. Akakamata ile événement akaichange. Akaenda sasa ya tatu hivi, pale pale ange de la mort akakamata ile livre akaimunyang'anya, akamwambia, "Mbona nyang'anya na ulinipatia ni change siku yangu ya kifo siyapafika?" Akamwambia, "Oui, bien sûr nilikupatia chance ya kukuchanger, mais sikukwambia combien de tentatives ulikuwa nazo. Déjà chance yako ya kwanza ulichange date ya mwingine, ya pili unachange date ya mwingine, na ulikuwa tuna deux chance ya donc deux tentatives. Sai manake inaishia pale, chance ulipata." Akaanza regretter na kupanda kwanza réclamer, mais il y avait pas de réclamation. Pale pale sa ange de la mort alienda, ule mama effectivement na akakufa tu vile. Wivu ona kunamfikisha bya wengine binamkamata temps mpaka na sababu bonheur yake. Aba ndio kama walikuwa watapata ile, mais una sababu priorité mu vie yako kunaangalia tu ya wengine, ona vinafikia umama vile tu na akakufa vile, na historia ikaishia pale. Na wale balipatia sijue ile selon alikuwa nadhania anabapinir, banaendelea biko na vivre bien que anareporte ile mabonheur, mais kisa ingine mabonheur yenye iko na ingine machance biko na mu vie, parce que abo ese quand même bataendelea kuvivre pendant longtemps. Mwale mama ye cadavre. Ah, imonde hii, le monde est méchant. Sawa basi, ile nilikuwa na yote juu ya leo. Tukutana la prochaine comme d'habitude. Merci sana kwa vile unatufuata. Usisahau kuponda kale ka bouton pale ka kujiabonner. Maana nakwambia tu jiabonner, haitakulomba hata 2 secondes. Ponda tu. Tupatie tu ba, ponda tu pale jiabonner pa. Kisha nile bouton ya hivi, ponda hayo. Na ucommente useme unaona nini na ushauri wengine pale commentaire, jua pa ni échange, tunakuwa tuko na échanger na tuyue ni nini na nini itatusaidia mu vie yetu juu kesho tukuwe na futur iko meilleur. Merci sana, tukutana à la prochaine. Peace.